Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Moses Kusiluka, na viongozi walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Amemteua Dr. Selemani Saidi Jafo kuwa waziri wa viwanda na biashara. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Jafo alikuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Amemteua Ashatu Kachambwa Kijaji kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, muungano wa mazingira. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Kijaji alikuwa waziri wa viwanda na biashara. Mhandisi Yahaya Ismaili Samamba ameteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Madini. Kabla ya uteuzi huo, Mhandisi Samamba alikuwa katibu mtendaji Tume ya Madini. Mhandisi Samamba anachukua nafasi ya Bwana Kheri Abdul ambaye atapangiwa kazi nyingine. Bwana Yusuf Juma Mwenda ameteuliwa kuwa kamishna mkuu Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mwenda alikuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA. Bwana Alfayo Japani Kidata ameteuliwa kuwa mshauri wa rais ofisi ya Rais Ikulu. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kidata alikuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Taarifa hiyo imetolewa na kaimu mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu ya Rais Sharifa B. Nyanga.
Dum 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 doo-doo-doo, dum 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 doo-doo-doo, doo-doo dum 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 doo-doo-doo, doo-doo-doo. Dum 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 doo-doo-doo, dum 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 doo-doo-doo, dum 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 doo-doo-doo, doo-doo-doo.
The Save Qualities Foundation tunakuletea msimu wa sita wa marathon na kusherehekea miaka 10 tangu kuanzisha. Wote upasuaji wa watoto wenye midomo wazi itakayofanyika jijini Arusha.
Hatua moja, tabasamu moja, hatua moja, tabasamu moja, hatua moja, tabasamu moja,
Sote moja.
Hatua moja, tabasamu moja, hatua moja, tabasamu moja, tunasema tunawakaribisha.